Duniani, kwa sababu roho yako itakuwa ina kibali na Mungu. Hatua zako zinaambatana na mwili wako. Utapigika duniani kwa sababu shetani atakuwa na kuaresti kwa magonjwa, atakuaresti kwa mapigo ya kila namna, kwa sababu mwili wako umegoma kununuliwa. Kumbuka, biashara zinapofanyika, nawapenda sana wale wauza spare za magari. Wauza spare za magari, kuna spare ukienda wanasema hii hatuuzi moja, tunauza double. Yaani hata kama wewe iliyoharibika ni moja, wao wanasema tunauza double. Kwa hiyo utalazimika ununue zote mbili badala ya kununua hii. Utafunga, alafu ile moja utaitunza, utajua mwenyewe. Na ulimwengu wa roho uko hivyo. Yaani unapenda kununua double. Ukinunua roho, ununue na nini? Na mwili. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba mwili unatembea na mauti. Ili ile mauti iweze kukosa nguvu, lazima mwili wako ununuliwe pia. Ili kukuondolea hofu, lazima mwili wako ununuliwe. Ngoja nikwambie jambo hili. Roho iliambiwa hivi, wakati Mungu anaumba roho, Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 na wa 27. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba, si ndio eh? Lakini Biblia inasema katika Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na wa 24, Biblia inasema Mungu ni roho. Kwa hiyo sura ya kwanza aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu ni nini? Ni roho. Lakini baada ya Mungu kuumba aliachia mambo makubwa sita. Kwa hiyo roho aliachia mambo makubwa mangapi? Sita. Ngoja tusome Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Hayo mambo makubwa sita. Umeiona? Mstari wa 28. Jambo la kwanza, Biblia inasema Mungu akabariki. Aliachilia baraka. Mjaipata eh?
Mwanzo.
Jambo la kwanza Biblia inasema Mungu akafanya nini? Akabariki. Jambo la pili akawaambia zaeni. Jambo la tatu akawaambia mkaongezeke. Jambo la nne mkaijaze nchi. Jambo la tano mkaitiishe. Jambo la sita mkatawale. Umeona hayo mambo sita? Yaani Mungu aliachia hayo mambo sita. Alipomuumba tu mtu akaachia hayo mambo sita. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa nisikilize. Watu wengi wanafikiri hii anaposema zaeni, nafikiri ni kuzaa watoto. Kama wewe mwinjilisti umeenda huko kuhubiri, kama kuna mtu amemkiri Yesu, umezaa. Kwenye rekodi, kwenye ulimwengu wa roho unahesabika umefanya nini? Unanielewa? Kama wewe ulikuwa unatembea tu, wenzako akikwambia haya hapo utasimama, wewe unasema a, mimi siwezi jamani, mimi nipo tu nitakuwa nawaangalia. Umegoma kuzaa. Usininunie. Umegoma kufanya nini? Umefunga uzazi. Lakini wako wajanja, popote wanapoenda natamani yeye ndo ashuhudie. Wale wako tayari, yani bado wanajisikia kuzaa. Na huyo mtu anapawa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani hata kama amezaa huku, lakini atakapoenda mkoa wowote atakuwa na nguvu. Yaani Mungu atamsogezea watu, hata yeye mwenyewe atakuwa anashangaa, au watu kwa nini wanasogezwa kwangu? Na wengine hawaelewi, wanakuja tu wanasema, yaani nimependa naomba niwe na wewe, nimependa naomba nikusapoti. Ile nguvu uliozaa kule, watoto ukiwazaa watakuja kukutunza.
Nasema hivi, mtoto ukizaa anafanya nini? Hata kama yuko mbali atakutunza. Nataka niwaambie, kwenye vijiji mlivyopita, kwenye maeneo mliopita, madamu umezaa, hao watakuja kukutunza. Petro aliwahi kumuuliza Yesu, oya, tukae kikao. Wakakaa kikao. Akamwambia, sisi tumekufuata, tutapata nini? Sasa sitaki nikwambie, nataka nikushuhudie. Mke wa Petro alikuwa na vurugu. Umenigomea? Ziara ya kwanza ya Yesu ya kutembelea nyumba kwa nyumba, alianza kutembelea kwa Petro nyumbani kwake. Ile jamaa ilimweleza Yesu hali ilivyo, na alipofika kula akakuta jamaa kumbe anauguza mama mkwe. Mama mkwe anaoma, ndo akaanza kumponya mama mkwe. Sasa Petro alikuwa mvuvi. Mama anashangaa, jamaa linaenda, akirudi anasema tulikuwa kwa Bwana, haleluya. Tumetembea kule na Bwana ametutendea, ametenda miujiza, Bwana amefanya, ameokoa na kuponya. Mke anamsikiliza tu. Kuna maswali mwanaume akiuliza sio ya kwake, hasa waliooa, ni maswali ya mke wake, ila anatangulia nayo mbele. Jamaa amefika akaambia Yesu, tukae kikao, tumekufuata, tutapata nini? Maana yake kazi kule nimeacha kuzalisha, na unajua nina familia na ninalea, nyumbani moto unawaka, nikirudi ninanena kwa lugha tu, napiga na maombi, mama anielewi, niambie, tumekufata, tutapata nini? Yesu akamcheki, kaambia mtapata mara 100 duniani na ufalme wa Mungu. Hilo jibu peleka kwa mke wako.
Amina.
Alafu kamwambie mke wako tutapata mara 100 na ufalme wa Mungu. Alafu mke wako anakucheka anamwambia hiyo 100% iko wapi? Alafu unajifanya unamtolea macho uone inakuwaje. Kauliza watumishi walio watumishi, alafu wameoa wanawake vivuruge. Jamaa mmoja aliniambia, rafiki yangu mhubiri aliniambia, yani ilibidi nimzibue makofi. Kwa nini unamzibua? Anasema yani sasa mke wake ana biashara, anauza mbao jumla na rejareja Buguruni anauza. Ye jamaa akitoka ameenda mpaka hivi viatu vikaanza kuwa hivi. Yaani soli inaisha upande mmoja. Jamaa anatembea kwa mguu. Sasa amefika. Anasema mke akaanza kumwambia, sasa nakuona sasa hivi ndio umekuwa mwanaume suruali sasa. Yaani ueleweki. Anamwambia kama huyo Yesu wako anaweza kukusaidia, si akusaidie? Yaani kweli mwanaume mwaka mzima huwezi hata kumnunulia mtoto wako viatu. Si unafahamu Buguruni kuna raba za 5,000 pale. Nzuri. Yaani hata 5,000 huna, hapo unajiita mwanaume. Hivi mtaani na wewe ukitembea watu wanakuona mwanaume. Anasema alivumilia, alivumilia. Siku anarudi nyumbani anakuta mama ameshakula na watoto wake, alafu kimeisha chakula. Anamuuliza mama fulani msosi? Anasema ha, kwani ulikotoka ujala? Tangu lini mimi nakula nilikotoka? Sasa yani si tumekula tukadhani ulikotoka utakula. Jamaa kalala. Unafahamu ukilala na njaa usiku unakuwa mrefu. Unaweza ukaitafuta asubuhi, yani unalala, unaweza ukadhani umelala muda mrefu, kumbe umelala muda mfupi. Unaangalia muda, unakuta kama vile dakika Mungu amesimamisha muda. Ngoma imeenda asubuhi, anasema ikafika asubuhi. Wamepatana na mchungaji wake asubuhi, wanakutana kwa ajili ya kwenda kuwatembelea baadhi ya watu. Akajikongoja na njaa hivyo hivyo. Amefika. Mtu yoyote mwenye njaa huwa anatamani chochote. Yaani hata kama kikuta andazi limedondoka, anatamani hata anyakue lile andazi apukute ale.
Anasema amefika kule, ameenda mchungaji na yeye amekomaa, si ameshakunywa chai na anajua huyu kashakunywa chai huko. Kakomaa, wamezunguka, inafika saa 7 anasema ngoja tumalizie huduma kadhaa alafu ndo tukale. Walikula saa 8:30. Jamaa yuko hoi, anashindwa kumwambia mchungaji ila yuko hoi. Wakala. Anarudi nyumbani, anakuta ndo kabisa wameshasuza na vyombo. Unafahamu wali, ukipika wali ni mzuri. Wali ukishapika, kuna watu wataalamu wa kupika. Yaani ukirudi unakuta mpaka vyombo vimeshaoshwa, kila kitu, yani kuko safi. Wameshakula, anatakiwa akalale tena. Jamaa anasema aliwasha TV, akiangalia vipindi anaona kwenye TV kama vile wanamtukana, yani hawaelewi. Akaenda akalala. Anasema alikuja akaamka karibia alfajiri, akaambia hivi, unachonifanyia hiki maana yake nini? Akasema maana yake nini? Kwani wewe hujui? Wewe mwanaume gani ueleweki? Alafu na wewe ujiite mume wa mtu. Jamaa anasema nilimzibua makofi. Zile nguvu hazijulikani zilitoka wapi. Anasema nilipomaliza kumzibua makofi, ile pensi niliyokuwa nimevaa na ile t-shirt ndo niliondokea nyumbani. Sijawahi kurudi mpaka leo. Ni mhubiri, sitaki nikwambie ni nani. Na Yesu akaanza kumtafuta Mungu kwa bidii. Sasa hivi huyo jamaa ana yadi, anauza magari. Kwa hiyo hata ukitaka gari na kuunganisha naye ndio itakuwa njia mojawapo ya kumjua. Sasa nitaka uone. Amen. Petro alimuuliza Yesu, tutapata nini? Yesu alimwambia mara 100. Huwezi ukauliza hilo swali tutapata nini kama kunasomeka. Kama hakusomeki hilo swali linatokea. Muulize mtumishi aliyoko hapo, mwambie hivi, kama mahesabu yanasomeka kweli utauliza swali kama hilo? Huwezi ukauliza swali kama hilo kama unajua ukirudi maisha ukienda kwenye huduma maisha yanasomeka. Huwezi ukawa na swali kama hilo, tutapata nini? Swali hilo linaibuka baada ya kuona mambo hayasomeki. Sasa nataka nikwambie hivi, kwa Mungu ndivyo ilivyo. Kipimo chake ni kikubwa sana. Wakati mwingine unaweza ukawa unatoka kwenye huduma huko, unarudi nyumbani kwako, unakuta ndo ukame mara tatu ya uliouacha. Alafu tunataka tuone moyo wako utampenda Mungu bado. Mungu akianza kukutafuta ili ajivunie wewe, utasota. Usije ukafikiri inatokea tu Mungu anasema umemwona Ayubu? Ni mtumishi wangu yule. Nilijiuliza swali. Ayubu sura ya kwanza. Bible inaeleza biashara fulani pale. Ngoja tusome. Ayubu sura ya kwanza. Kumbe tunaenda kumalizia. Ayubu sura ya kwanza. Kuanzia mstari wa 6. Umeiona eh? Ayubu sura ya kwanza. Ayubu ni baada ya kitabu cha Kutoka, sema amen. Muko vizuri eh? Muko vizuri eh? Ayubu sura ya kwanza umeiona? Haya, mstari ule wa 6 umeuona? Tusome 1 2 3. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Je, swali. Biblia inasema wana wa Mungu walienda kujihudhurisha mbele za nani? Za Bwana. Ayubu hakuwepo.
Lakini miongoni mwa wale walioenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Biblia inasema shetani naye alikuwa katikati. Alienda na nani? Sio kila tunaoenda kwa Bwana wote ndani yetu tumembeba Bwana. Kuna waliombeba shetani ila wanaenda kwa Bwana. Yaani kuna watu anatoka kule nyuma za Bwana awe nanyi wapendwa, njooni. Kuna wanaosogea kwa Bwana lakini wamembeba nani? Shetani. Bwana akiwa anawaona wanakuja, anawacheki wana wa Mungu, lakini miongoni mwao anakuta na shetani naye anadunda, naye anaenda kujihudhurisha mbele za nani? Shetani anamuuliza. Simewahi kuona kuna watu wanaulizaga, we nani? Umetoka wapi? Si ndio? Linaulizwaga lile. Si mnajuaga ninyi mnaoulizaga mapepo eh? Shetani naye Bwana akaanza kumuuliza, umetoka wapi? Akamwambia, nimetoka kuzunguka zunguka wapi? Watu wote ambao wajamkiri Yesu kama Bwana ni wazurulaji. Nasema ni wazurulaji. Nimetoka huko kuzunguka zunguka duniani. Cheki Bwana anachomwambia. Je, umemuona Ayubu mtumishi wangu? Swali ninalojiuliza, ina maana miongoni mwa wale waliokuwepo pale hakuwepo hata mmoja ambaye Bwana anaweza akajivunia akasema huyu ni mtumishi wangu? Kwa nini anamtaja Ayubu ambaye hayupo hapo? Kwa nini asiseme jamani, nimemuona hawa, ijapokuwa walikuwa kwa Bwana, macho ya rohoni walikuwa hawana, wanatembea na shetani, hawajui wako naye. Lakini angekuwepo na Ayubu, wasomaji wa theolojia wanaelewa Ayubu alikuwaga na chuo, na inasadikika hata Nuhu amesoma chuo cha theolojia cha Ayubu. Lakini shetani alikuwa hawezi kusogea kwa Ayubu, ila alikuwa anasogea kwa baadhi ya wana wa Mungu. Wanapoenda kwa Bwana naye yuko nao. Mjawahi kuona kuna ajenda za maombi zinatolewa ngumu, alafu kuna mtu ambaye amembeba shetani anaanza kupangua zile ajenda. Sasa unajua wapendwa, tukiomba hivi na hapa tulipo watu wasije wakatusikia vibaya. Anatoa tu hekima ambazo utadhani ni Mungu kweli anaongea, kumbe ni shetani linaongea hapo. Sasa Mungu anaanza kumuuliza, umemuona Ayubu? Sasa nimemuona. Shetani anaanza kueleza kwa nini hajamfuata Ayubu. Anasema umemzingira, umefanya nini? Hawa na wamudu. Hawa niliokuja nao hapa na wamudu, ila Ayubu umenigomea eh? Nataka wewe uwe miongoni ambao shetani hawezi kukumudu. Ukitembea uwe moto wa Bwana unatembea, ukikaa moto wa Bwana umekaa, ukiinuka moto wa Bwana umeinuka, ukitembea moto wa Bwana umetembea. Nasema hivi, ukiongea uwe moto wa Bwana unaongea. Sema natangaza hata ni mudu. Sio shetani anakumudu ovyo ovyo tu. Umekaa hapa, Mungu akichungulia kati ya wana wa Mungu anaona shetani na yupo. Anasema hawa achana nao, ngoja wasote kwa toba we. Toba hiyo ndio itamweka shetani pembeni, afu mimi ndo nitakuja. Simewahi kuwaona eh? Kuna watu kwenye vikundi vya maombi bila kupampu na wimbo wa kuabudu, moto haushiki. Sasa tunakuuliza swali, ni wewe mpaka tuimbe wimbo wa kuabudu tujiconnect ndo moto unashika. Una nini? Una nini? Geukie jirani yako mwambie ndo hivyo. Sasa nisikilize. Hapa kuna biashara ilikuwa inafanyika. Amen. Watu wameenda kwa Bwana ili wakanunuliwe. Shetani naye ameenda katikati yao. Wale walioenda wajamuona, lakini Bwana amemuona. Ndio maana nataka Bwana akupe macho ya rohoni ili uweze kuona yale yasiyoonekana. Katika hali ya kibinadamu hayaonekani, lakini katika hali ya rohoni Bwana akupe kuona Wasioonekana katika mwili. Wewe uwe mmoja wapo. Kama unanielewa sema amen, amen, amen. Haiwezekani. Ukiwa kwa Bwana ona kama Bwana. Ukiwa kwa Mungu ona kama Mungu. Amen. Naongea na mtu hapa. Nisikilize. Rohoni, biashara ya kiroho mpe Mungu. Fanya naye biashara vizuri. Mpe roho yako, mpe mwili wako, mpe akili yako. Wale waliowahi kusoma ambao makanisa yao wanapataga vipaimara wanajua, pende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na umpende jirani yako. Na kuna watu wanakosea. Bible imesema jirani umpende, haijasema umwamini. Unatakiwa kuishi duniani kimafia, usimwamini mtu. Nimempenda Benson, kaamka saa 11 napigia simu, nimesema ondoka, nimesema njoo. Usiamini mtu. Tunamwamini Bwana peke yake. Bible imesema don't trust. Tutamtrust Mungu, lakini sio mtu. Pasa, mtu anaweza kukugeuka anytime, muda wote. Hata kama unajua wewe ni muombaji, anaweza kugeuza kisogo akakugeuka muda wowote. Mwambie jirani yako nakupenda ila sikuamini. Umemgomea eh? Mkazie macho, mwambie nakupenda ila sikuamini. Sasa ndio utaelewa ile biashara inafanyika, wameenda wana wa Mungu, kumbe na shetani naye yupo. Mimi sijui alikuwa na ipsi au alikuwa yuko vizuri, alikuweje, alikuwa mwanamke au alikuwa mwanaume, lakini Bible inasema na yeye alienda. Kama alipaka wanja, Biblia haijasema, ila na yeye alienda. Mungu akaacha kusikiliza hao wengine, anajadiliana na nani? Na shetani. Kwa hiyo kumbuka, wakati anajadiliana na shetani, hao hata kama wanaomba Mungu hawasikilizi. Yeye yuko busy na nani? Unapokaa karibu na mtu ambaye kabeba kitu ndani, wakati mnaomba, Mungu yuko busy na shetani. Sasa maombi yako nani anasikia? Umegoma eh? Maombi yako nani anasikia? Jitahidi. Jitahidi. Amen. Popote unapokuwepo, kwanza umenunuliwa kwa gharama kubwa. Wewe ni wa thamani kubwa. Na jua shetani anaoperate kupitia watu. Biashara inaweza ikafanyika kupitia watu. Na Mungu anaweza akafanya biashara kupitia watu. Ndio maana wako mitume, wako manabii, wako wainjilisti, wako wachungaji, wako walimu. Usiku na mchana wanawaza jinsi gani ya kufanya biashara na Mungu aliye hai. Na Bible inasema faida ile ndo taji yetu. Kama wewe umeweka akiba kidogo, nguvu yako itakuwa kidogo. Umenielewa eh? Uwezo wako wa kukusanya ndo uwezo wako wa kumiliki. Kadri unavyokuwa na nguvu ya kukusanya ndivyo unavyokuwa na nguvu ya kumiliki. Hata katika shughuli za kawaida za biashara, sijui mafanikio ya kawaida, kadri unavyokuwa na nguvu ya kukusanya ndivyo unavyokuwa na nguvu ya kumiliki. Kadri unavyokuwa mvivu wa kukusanya ndivyo ambavyo ile roho ya uvivu inakupa na wewe udhaifu wa kumiliki. Na usipigane na mwenye nguvu ya kukusanya, kwa sababu mwenye nguvu ya kukusanya ana nguvu ya kumiliki. Mwenye nguvu ya kumiliki ana sauti, anaweza akakuharibu muda wote. Ngoja tumalizie ya mwisho alafu tuombe hapa. Hii naomba tusimame, muda umeisha. Muda umeisha, naomba tusimame. Bwana asifiwe. Sasa tutakuwa na jambo moja hapa. Nimekwambia Yuda ijapokuwa aliishi na Yesu kwa muda wa miaka 3, Yuda ijapokuwa alijua miujiza ya Yesu 100%, Yuda alijua Yesu anaponya vipofu, anaponya viwete, anaponya viziwi, anafufua wafu, anaponya wenye magonjwa sugu. Yuda wakati Yesu anafanya hayo na yeye alikuwepo. Lakini Yuda aligoma kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Nataka nikwambie neno gumu ili ulielewe. Kuna miongoni mwa watu ambao walipotezwa duniani hawajulikani wako wapi, hata makaburi yao hayajulikani. Mmoja wapo ni Kaini, wa pili ni Yuda. Kaini hajawahi kufa. Ile roho iliambiwa utakuwa unazurura, utakuwa ni mtu asiye na makao duniani, unalandalanda, na ikatiwa alama. Ni roho ambayo inachukia inapoona watu wanamtumikia Mungu. Ni roho ambayo inachukia inapoona watu wanatoa sadaka. Ni roho ambayo ina hasira na watu wanaojidhabihu kwa Mungu aliye hai, na inatembea. Na wakati mwingine inaweza ikawa imepandwa ndani yako na umegoma kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Lakini pia Yuda, Biblia imeishia tu alijinyonga. Alienda wapi? Hela yake ilienda, ile hela walienda kununua eneo la kuzikia, lakini yeye mwenyewe hakuzikwa kwenye hilo eneo. Hakuna mtu aliyewahi kwenda mahali, hata ukigugo, hakuna kaburi la Yuda. Hulikuti kaburi la Yuda. Nataka nikwambie mpendwa, unaweza ukawa unatembea na roho ya kutokumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, lakini ukawa ni miongoni mwa Wakristo wanaosali kanisani kwako. Lakini leo hii unapata nafasi hii ya upendeleo. Kwa dakika hizi chache zilizosalia, unapata nafasi hii ya upendeleo. Utengeneze na Mungu aliye hai, ama umpe Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi. Kama unakuja kutengeneza ama unampa Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi, wote mnakuja kusubmit roho kwa Mungu aliye hai. Inawezekana uliwahi kuokoka, uliwahi kusimama, lakini ulikengeuka na unajua kabisa kuna mahali uliwahi kuteleza, ama unajua kabisa kuna mahali ulilega ukapunguza ile kasi uliyokuwa nayo, na unajua kuna vitu vimezaliwa ndani yako sio vya kimungu, na unafahamu, isipokuwa roho yako inampenda Mungu. Na ndio maana uko mahali hapa, nikupe nafasi hii kumpa Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi wa kwako. Fanya biashara naye leo. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji kutengeneza na Mungu aliye hai, tufanye biashara sasa. Jioni ni mkutano wa Injili. Uwe miongoni mwa makomando wanaofanya kazi na Yesu. Kama uko tayari, sogea mbele ili nikuombee. Sogea tu mbele. Shahidi wa roho ni roho yako mwenyewe. Kama uko tayari, sogea mbele ili nikuombee. Unajua, usiangalie wanadamu. Wanadamu hawatakusaidia. Mwangalie Mungu aliyekuona. Sogea tu mbele ili niweze kuomba pamoja na wewe. Bado kuna watu Mungu anawatafuta. Bible inasema ulituma neno ili aweze kututoa kwenye maangamizo. Huwezi jua nini kiko mbele yako, lakini muda na saa hii tengeneza na Mungu aliye hai. Tengeneza na Bwana. Hata kama yaliyokusababisha uanguke ni mambo ya familia, usibebe hiyo sababu kama ndo kigezo cha wewe kuendelea kuwa hivyo. Tengeneza na Mungu aliye hai. Kwa hivyo nakualika, njoo mbele ili niweze kuomba na wewe. Nasikia rohoni kuna mtu ana sita sita, njoo mbele tu ili niweze kuomba na wewe. Sogea mbele ili niweze. Kuna mtu yuko kule nyuma, kuna mtu yuko kule nyuma ana sita sita. Nimesema hivi, sogea mbele utengeneze na Bwana. Inawezekana mwaliko huu Mungu amekukusudia, kuna kitu anataka kufanya na wewe. Tengeneza na Bwana. Kutengeneza na Mungu aliye hai ni kwa maana sana kuliko aina ya watu unaowaona ambao wewe unaogopa kwamba wakikuona watawaza nini. Mawazo ya wanadamu Yako vile vile, hata ungejificha ungeonekana, hayawezi kubadilika.